Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii hapa ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen, ambapo tunasema kwamba ni kama vile mwanadada huyu ameamua kufukua makaburi kwa vitu ambavyo tayari vimeishapita. So kitu ambacho kimetokea bwana, huyu hapa anafahamika kwa jina la Diva. Anaitwa Diva the Boss. Ni moja kati ya wanawake ambao wamefanya kazi katika media kubwa hapa Tanzania kwa kipindi kirefu sana. Nazungumzia media ya CMG, yani Clouds Media Group. So kitu ambacho kimetokea bwana kwa Diva ni kwamba kuna mambo mengi sana yalikuwa yamehappen hapo zamani, ambapo akagombana na Alikiba, lakini ukiachana na Alikiba pia vile vile aligombana na Diamond Platnumz, na ugomvi wa Diva na Diamond Platnumz ulipelekea hatua mpaka ikafika sehemu kwamba Diamond alifikisha ili swala katika vyombo vya sheria baada ya kumuona Diva akiwa anamkashifu kupitiliza, kitu ambacho kilikuwa kimemkera kwake, ilikuwa ni kero ya hali ya juu. Akaamua kupeleka hizo habari katika vyombo vya sheria na barua au zile document zilisambaa sana mitandaoni. Lakini ukiachana hilo swala, kumekuwa pia na issue nyingine ambapo inasemekana kipindi kile ambapo Diva alikuwa anafanya kazi Clouds bado, ni kwamba Diamond wakati ametoka Kigoma katika ile show yake ya 10 Years of Diamond Platnumz, ni kwamba alifanya interview na waandishi wa habari na akaulizwa kuhusiana na ugomvi wake na Diva, akasema kwamba chanzo cha haya yote mpaka yakawa hivyo ni kwamba Diamond yeye mwenyewe alifikia hatua ya kwamba alikerwa na Diva, na Diva alikuwa anatamani sana kufanya kazi pale Wasafi. Alikwenda na idea ya kipindi kwa ajili ya kufanya kiwe kinaruka pale Wasafi, lakini Diamond yeye alikuwa hamuamini, hivyo akakichomolea mbali kile kipindi ambacho Diva alikwenda nacho pale kama suggestion. So baada ya hayo yote kutokea, akasema kwamba hiyo ndiyo sababu ya Diva kuwa kama vile amemind Diamond kwa namna moja au nyingine, na ndio maana vitu kama hivyo vikawa vinatokea. Sasa hicho kitu ambacho alifunguka Diamond kwenye treni kipindi anatoka Kigoma kurudi Dar es Salaam, ni kwamba kilifika kwa Diva, na pia vile vile ile hali ikasababisha fukuto kidogo ofisini ambapo Diva alikuwa anafanya kazi. Nazungumzia zile ofisi za Clouds. Ni kwamba Diva ikabidi aache kazi pale kwa sababu walikuwa wafanyakazi wenzie na taasisi nzima ya Clouds ilikuwa kama vile imepunguza au imetokwa kabisa na imani na Diva the Boss. Kwa hiyo akaona kwamba anafanya kazi katika mazingira magumu, hivyo basi ikabidi aachie ngazi. So sasa hivi anaendelea na business zake yeye mwenyewe, lakini siku ya hivi karibuni tu, siku ya jana, Diva ameweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ujumbe huo bwana ni kwamba umeshtua watu wengi sana, yani watu wengi sana wameshangazwa na kitu ambacho amekifanya Diva. So Diva ameposti picha akiwa na Diamond Platnumz kitambo hicho, yani long time way back, yani long time ago. So kitu ambacho amefanya Diva the Boss bwana ni kwamba ameposti picha akiwa na Nasibu Abdul, namzungumzia Diamond Platnumz, kisha akaweka caption ambayo inasomeka hivi. Diva ameandika hivi: mtangazaji namba 1 wa kike Tanzania, niliwahi piga picha na msanii namba 1 Tanzania. Saa hii na tuna wimbo wetu ambao unaitwa Piga Simu. So acha ni posti hapa. Tulikuwa marafiki sana hapa sana. Semeni ukweli, sasa hivi ni msanii gani anamshinda? Hakuna, kila nikiangalia naona kawaacha mbali sana. Saa hii anapiga sana kazi, saa hii kawa mkaka growth. His personality and work ethics zote zimekuwa sana. So wengine mkijitahidi pia tutawasifu, msinune, lakini nimesema tu ukweli. I say things in a reasonable for now, dude is number one, case closed. Akamtagi pale Diamond Platnumz is number one, I said it. So ni kwamba Diva amepigilia msumali au ni kwamba ameweka jiwe pale ambapo watu vitu vilikuwa vinaelea elea, akatia uzito kwamba kusema tu kwamba Diamond Platnumz ndiye msanii namba 1 sasa hivi na amekuwa matured, yani amekuwa amezungumzia swala zima la growth, yani ni kwamba Mnyamwezi amekuwa, na pia vile vile work ethics yake, yani utendaji wa kazi umekuwa ni next level. Kwa hiyo yeye amesema tu kwamba Diamond yuko next level, amewapita wasanii wengine tena mbali, na hakuna mtu ambaye anaweza kubisha kuhusiana na swala hilo, yeye ndo amesema hivyo. So hicho ndo kitu ambacho Hapo Diva the Boss. Naona Diva kwamba amepata nafasi ya kuwa anafunguka, ana speak her mind, yani anazungumza kile ambacho kinakuja kichwani kwake na anasimama kwenye ukweli. Hii ni baada ya kuto kufanya tena kazi na Clouds, kwa sababu pale Clouds tunafahamu kabisa kwamba hakuna ushirikiano mzuri kati yao na Diamond kwa ujumla, lakini kwa vile sasa hivi Diva hayuko tena pale, inaonekana kama vile amekuwa akispeak the truth bila kujali upande wowote, yani no hard feelings. So comment zimekuwa ni nyingi katika suala hili, ni kwamba kama kawaida ukiweka kitu mtandaoni lazima wenye mtandao wao bwana wananchi wapite na kuweka maoni yao. So comment zimekuwa dropped hapa za kumwaga. Huyu hapa ni Gigy Money OG, nazungumzia the real Gigy Money yule Mama Myra amekuja akacomment akasema kwamba apewi, afu akachuna. Huyu hapa anaitwa Salha Nasoro 123 amesema kwamba Kigagula kaanza. Huyu amegusa ile jina la Kigagula, ni jina ambalo alipewa Diva the Boss na msanii mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Ali Kiba. Ali Kiba pia alishawahi kugombana na Diva na Diva akavujisha zile text conversation kati yake na Kiba na vitu vingine kama hivyo, lakini Kiba akaja akagonga tu msumali mmoja na kusema kwamba wewe ni Kigagula. Hilo jina limestick mpaka leo bado watu wanalitumia wakiwa wanamrefer Diva the Boss. So huyu hapa anaitwa Jackie 504 amesema kwamba anatapatapa, yani haeleweki, aanze tu kudanga. Huyu ameandika hivyo. Wema Sepetu 2020 amesema kwamba aseme naomba kazi WCB na sio kuzunguka zunguka na micaption yake iliyopinda kama umbo lake. Huyu ameandika hivyo, anaitwa Wema Sepetu 2020. Huyu hapa anaitwa Edison Kahawa amesema kwamba na wigi lake kama boxer ya Baba Levo. Mtu mwingine hapa anaitwa Kayumba Msomi amesema kwamba Diva umeanza kufananishwa na Gigy Money kwa sasa. Huyu hapa anaitwa ST4G amesema kwamba tangu aachwe na King Kiba, Kigagula anatapatapa huyu. So ni kwamba comment ambazo hapa zimedondoka kiukweli, comment nyingi sana zimekuwa ni negative kuelekea upande wa Diva ambaye amedondosha hiyo caption on Instagram. Ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi, lakini watu wengi wamekuwa wakimkandia na kumsilibia. Sasa sijajua what's the reason, lakini kitu ambacho amekuwa amekiandika hapo mimi naona kwamba kilikuwa kiko sawa tu na ametoa personal opinion. Lakini ukiachana hilo sasa, watu wamekuwa wakiweka maoni na maoni kiukweli yamekuwa ni negative sana kuelekea upande wa Diva the Boss. So ni kwamba watu wameendelea kushusha madongo tu, yani dongo juu ya dongo. Huyu hapa anaitwa Lulu Twahiri amesema kwamba shobo dundo tu zinamuwasha hivi. Mnapata wapi ujasiri wa kumshobokea mtu ambaye hawashobokei? Maana raha ya shobo mshobokeane na sio kujishobokesha usiposhobokewa. Hutaona tena au kunisikia tena, ameandika hivyo. Huyu hapa anasema old is gold. Huyu hapa anaitwa Mziwanda Kibera. Mwingine huyu hapa anakwenda kwa jina la Queen the Boss amesema kwamba anataka sponsorship kwa Vunja Bei. Huyu hapa anaitwa Supernatural 82 amesema kwamba mfamaji haishi kupatapatapa. Princess Ada Ada amesema kwamba when you think you have heard it all, yani pale unapofikiria kwamba kila kitu umekisikia yanakuja mengine kama haya. Huyu hapa anaitwa Agata Kuchi amesema kwamba hakuna jipya, hana jipya huyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Noel Platinum 144 114 amesema kwamba ndo ukweli, lakini DC ameandika kwamba mjini kweli kugumu. So ni kwamba watu wamekuja kuweka maoni yao. All in all, ni kwamba watu wengi sana wamekuja wakimpondea Diva the Boss. Sasa je, unazungumziaje swala zima la Diva the Boss kuandika hivi, japokuwa kulikuwepo na tofauti kati yake yeye na Diamond Platnumz, lakini yeye mwenyewe pia alishawahi kusema kwamba wameshazi sort it out na mambo yameisha, lakini sasa hivi yanaonekana Diva akiwa anamsifia Diamond Platnumz, kitu ambacho hatukuwahi kukiona huko zamani kutokea wagombane. Unahisi kwamba kuna nini kinaendelea? Diva anataka kuingia pale WCB au anafanya hivi out of love? Weka maoni yako katika comment section na tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment huko tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.